Bajeti hii matarajio yetu ni kwenda kujibu mahitaji ya wananchi wa Ukerewe. Niwapongeze sana mkurugenzi na wataalamu wake kwa namna ambavyo waliandaa mpango mzuri ambao ulituwezesha sisi kuboresha na kufikia kuwa bajeti kamili ambayo tunaiidhinisha leo. Tumeridhia bajeti yetu, lakini tumepitia mapitio ya bajeti ya mwaka uliopita tunaendelea nayo. Bajeti ambayo ilikuwa ni bilioni 3.9 22/23. Leo tunaenda kwenye bajeti ya bilioni 4.4. Utaona ni ongezeko kubwa kwa asilimia 11. Tafasiri ya ongezeko hilo inatuonyesha kwamba twendeni tukasimamie ukusanyaji wa mapato. Bila kukusanya mapato, pengine hii bajeti inaweza ikawa mtihani kwetu. Na ikiwa mtihani kwetu, maana ya uchakataji tangu mwanzo hadi kufikia leo haitakuwepo. Lakini ni matarajio yetu kwamba tutaifikia aidha hata kuivuka, kwa sababu tumejipanga vizuri. Moja ya maeneo ambayo tumejipanga, tumeboresha miundombinu ya kukusanyia mapato. Tumekarabati boti zetu kwa ajili ya doria ya mapato, na zingine Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ametupa fedha milioni 400 kutengeneza boti zingine kwa ajili ya usimamizi wa mapato. Lakini kupitia mapato yetu ya ndani pia tunayo milioni 100 ambayo pia inatengeneza mapato, boti za mapato. Na hatukukomea hapo, kwa ajili ya mchakato wa nchi kavu yacha majini, tumenunua gari tunayo hapa kwa ajili ya kurahisisha ukusanyaji wa mapato. Hayo yote ni namna gani tunajipanga ili tuweze kukusanya vizuri. Lakini tunatarajia kujenga vyanzo mbalimbali vya mapato vya halmashauri kupitia hii bajeti. Kuna vitu hapa tumezungumza, tumelizia ongezeko la posho na stahiki mbalimbali, zitategemea pia na uimara wa ukusanyaji wetu wa mapato. Lakini ili lazima liingie kwenye mpango wetu wa bajeti ya mwaka huu. Tutaona huko mbele kama litashindikana, sote hapa ni viongozi, tutarudi hapa tutaambizana hiki hakiendi au kinaenda, lakini lisiondolewe kwenye mpango mahususi, kwa sababu waraka upo na sio jambo ambalo tumelitengeneza sisi. Niwaambie waheshimiwa madiwani, jambo hili liliibuka kwenye ART Taifa pale ukumbi wa Jakaya Kikwete. Tuliomba kubadilishiwa stahiki mbalimbali, na wakati huo kikao kile alikuja kutufungulia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan cha kwanza cha ART. Alipokuja kufunga alikuja Mheshimiwa Ummy, wakati huo akiwa waziri wa TAMISEMI, akaja na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, wakalizungumzia utofauti wa posho kwa halmashauri moja hadi halmashauri nyingine. Lakini mwisho wa siku conclusion ilikuwa kwamba sote ni madiwani, tunapaswa kuwa sawa, na wakatuahidi wataleta namna bora ambayo tutalipwa sawa. Kwa hiyo kaimu mkurugenzi, waraka huu umekuja kubalance hiyo ajenda. Kitakachobaki ni sisi wenyewe huko mbele tutaona tumeshindwa kulipa au hatulipi. Na sisi ni viongozi, tunahitaji kutoa huduma kwa wananchi, lakini na sisi tunahitaji kupata ustawi wetu kama watu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.